Ya habari za mida tena. Umependeza sana kuwepo mahali hapa. Yaani umependeza, umependeza ajabu. Mungu amekutazama kwa namna ya ajabu sana kukufanya kuwepo mahali hapa. Analo kusudi jema sana yeye Mungu kwako. Si tu kuwepo kwako tu na kuelewa hivi inaisha hivyo, hapana. Mungu anataka uelewe, halafu yeye afanye kitu. Halafu yeye Mungu anafanya kitu kupitia wewe unapokuwa umefahamu. Mungu anafanya kazi pamoja na wale wampendao, wale wampendao. Lakini huwezi ukampenda Mungu kama hujamfahamu. Huwezi ukampenda Mungu kwa kusema tu kwamba Mungu yupo hivyo mpaka umfahamu. Mungu anajitambulisha kwa neno lake, yaani anajitambulisha kwa watu wamfahamu kwa neno lake, yaani jinsi anavyojisema kwa kujitambulisha kwa mtu anayesikia. Utamuelewa Mungu sawa na vile ambavyo anavyojitambulisha kwake kwa kujisema, anavyojitambulisha kwako kwa kujisema. Kwenye Injili ya Yohana ile sura ya 17 mstari wa 3, Yesu anasema, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Anaanza kwa kusema, na uzima wa milele ndio huu. Yaani uzima wa milele, tazama, ndio huu. Uzima wa milele ndio huu. Huu kwa namna gani? Yesu anasema wakujue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa hiyo unapomjua Mungu wa pekee wa kweli na Kristo aliyetumwa, ukimjua tayari kuna uzima. Yaani kwa kufahamu tu kuna uzima katika kufahamu. Katika kumfahamu Mungu. Ukimfahamu Mungu wa pekee wa kweli na Yesu aliyetumwa ukamfahamu, tayari kuna uzima katika kufahamu kwako. Iko hivyo. Kwa kufahamu tu wewe una uzima tayari. Kwa kufahamu. Nimesimama sasa niseme kuna vitu ambavyo nilikuwa nataka niseme, lakini namshukuru Mungu ya kwamba kuna mtu ametangulia kusema hicho ambacho nilikuwa nataka nikiseme. Mwimbaji anasema ameimba mahali hapa, nikasema come on. Kwa sababu nilikuwa nimejipanga kivita kweli kweli. Ameimba wimbo wa kwanza unasema dhambi zetu wala si nusu zimewekwa wapi? Alafu anasema ni salama, ni salama rohoni, si ndio? Kwa watu wasiofahamu maana ya hiyo, watu wengi sana wanaimba wimbo huo. Wakimaliza kuimba wanaanza kulia wakitubu na kuomba msamaha. Mpaka hapo vipi? Wanaofahamu kamili? Yaani yeye mwenyewe ndiye ameimba, amesema dhambi zangu zote wala sio nusu zimewekwa wapi? Alafu akimaliza tu kuimba huo wimbo anaingia magotini kuomba msamaha. Na usizanie kwamba ni mtu wa kawaida hivi hivi. Amepiga suti na tai. Anaamrisha watu sasa waingie kwenye toba. Hii inanifanya kufikiri na kutazama sana kwamba watu hawa, mimi sasa hivi nimeshakuwa daktari, mimi ni tabibu sasa hivi. Ninawatibu kuanzia kona gani? Ninawasaidia kuanzia kona gani ili watoke kwenye ujinga huu unaowapa maambukizi ya dhambi wakati wote. Niingilie wapi niwatoe hapa? Kwa sababu wanakiri uzima halafu wanakiri mauti hapo hapo. Yaani wanakiri kwamba hawana dhambi halafu wanakiri hapo hapo tena kwamba wao wana nini? Wana dhambi. Na hiyo imenisaidia sana. Na ni vizuri wewe sasa ukiurekodi huu wimbo ndani ya kichwa chako, ambao ndani ya fikra zako na ufahamu wako, ambao umeimbwa kwenye kitabu cha Tenzi za Rohoni. Kwamba umeimbwaje? Unaimba unaufikiria huo tu. Ufikiri tu hapo. Kuna uzima tayari hapo. Pamoja na hiyo sasa hapo niseme hiki, lakini najua ni kwa urahisi sana, naeleza sasa kwa urahisi. Kwamba kama hiyo imeimbwa na watu wamesikia na wameelewa, kumbe maana yake sina dhambi. Yesu si ameshazichukua zote na ameziweka msalabani. Bado tena nina dhambi zipi? Zipi? Hebu kaa hapo ufikiri hiyo, angalau tenzi hiyo kae nayo kwanza. Sasa mimi niibuke na hiki. Kwa sababu si andiko limekataa tusiseme. Acha tuseme hivi sasa. Tuna dhambi. Kwa hiyo tukisema kuwa sisi ni wenye dhambi sasa, halafu mpaka lini tutaendelea kusema hivyo?
Kristo Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi, sio kwa ajili ya wenye haki. Alipokuja sasa, nataka niseme hivi, ukikutana na mtu akikwambia hivi, ukisema ya kwamba hauna dhambi, unajidanganya. Mwambie hivi, ni kweli, lakini jana nimetokea kwa daktari. Jana nimetokea kwa daktari aliyewahi kuwepo katika ulimwengu huu miaka 2000 naye iliyokwisha kupita. Yeye ni bingwa. Tulionana naye na akaniondolea dhambi zangu zote. Kwa hiyo nataka kuniambia niendelee kusema kwamba ni mwenye dhambi hata sasa? Yaani mimi nimetoka kwa daktari juzi ama miaka mitatu iliyopita. Wewe ulinijua ya kuwa nina kansa ama nilikuwa na TB miaka hiyo, si ndio? Tunakutana na wewe leo unaniambia alo, pole sana bwana kwa TB. Nilisikiaga habari zako wewe una TB. Niwaambie ndio nilikuwaga nayo. Lakini mpaka hapo sasa hivi sina TB. TB zangu zimeshachukuliwa, TB yangu imechukuliwa. Mimi ni mzima. Sina ugonjwa tena. Mimi ni salama. Daktari Kristo Yesu mwenye kuchukua makosa na dhambi za watu ameshanichukulia. Siko hivyo sasa. Lakini fikra za watu zinagalagazwa hapo. Kwa hiyo siku zote tuseme tu ni wenye dhambi. Yesu alikuja kufanya nini sasa? Unajua kwa nini? Ni pale wanapojiona mwilini kila siku. Yaani wao wanajiona ni hawa siku zote, na wanatofasiri mwilini na kujiona mwilini hivyo na kujielewa mwilini kwamba wao sisi ni sisi. Hivi wewe yupi? Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Sio wewe, sio yule. Wewe ni mwingine. Ndani ya fikira zako na mtazamo wako sasa unafikiri vingine na unatazama vingine. Hello. Kwa kumwamini Kristo Yesu tunaishi huko kwenye imani. Maisha yetu ya sasa na ya milele, kuanzia sasa na milele, yako kwenye imani. Hello. Hatuna uzima katika miili yetu, tuna uzima katika imani iliyo katika Kristo Yesu. Ndani ya ulimwengu wa roho, ulimwengu wa kifikira. Mtu anatakiwa ukae huko, uelewe hivyo, na Kristo anakutambua hivyo na anakuona hivyo. Kujisema mwilini na kujitofasiri mwilini, maandiko yanasema watu wa namna hiyo hawana akili na wanafanya mambo ambayo yatawaangamiza, tena yanawavunjia heshima. Heshima inayozungumzwa pale sio heshima kwa watu. Unajivunjia heshima mbele za Mungu kwa kujisema ya kwamba wewe ni mwenye dhambi. Unajivunjia heshima, tena unamvunjia heshima yule aliyezibeba dhambi zako kwa kumfanya kuwa kana kwamba kazi ile aliyoifanya ni kazi bure. Injili ya Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 29, Yesu anasema, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Hiyo wewe unaielewaje? Dhambi ya ulimwengu ni pamoja na nani sasa? Dhambi imechukuliwa, lakini watu kwa sababu bado wanatofasiri mwilini na kujitazama mwilini, bado wanabaki pale pale, wanasema wao ni wenye dhambi. Yesu alipokutana na watu waliokuwa wamekwisha kwenda kule Yordani kubatizwa, na akawaangalia akawaona hawamuelewi, akawauliza, mlitoka kwenda Yordani kutafuta nini? Yaani maana yake nikiwaangalia bado hamuelewi. Na Yohana alitangulia mbele yangu ili anitengenezee watu waliowekwa tayari. Mlitoka kwenda kuangalia nini? Kwenda kuangalia watu waliovaa mavazi mwololo. Yesu anawaambia, kama ni kuangalia watu waliovaa mavazi safi ya kifahari, mbona wako katika majumba ya kifalme? Mlitoka kwenda kutazama nini? Au kuangalia unyasi uliokuwa unatikiswa na upepo? Mlitoka kwenda kuangalia nini? Mbona hamunielewi kwamba mpaka hapo mimi nimeshazichukua dhambi za ulimwengu na natembea nazo. Mimi ni mwenye dhambi za ulimwengu. Na Yesu akatembea na hizo dhambi ndani ya miaka mitatu. Na kwa kuwa mshahara wa dhambi ni mauti, hello, Yesu akalipa mshahara. Ulishalipiwa deni zako, huna dhambi. Waambie wale ambao wanakudai, hello, haujalipwa.
Unaniona mimi kama ni mwenye dhambi, wewe ndio unanidai kwamba mimi ni mwenye dhambi. Si Yesu alishalipa? Alishanilipia na hakusaza dhambi zangu wala sio nusu, yani hakubakiza, alichukua zote zile zilizotangulia kufanywa na milele yote. Ni Warumi ile sura ya 3 mstari wa 25 anasema dhambi zote. Warumi sura ya 3 mstari wa 25, dhambi zote. Ndio kazi aliyoifanya Yesu. Dhambi zote zilizotangulia kufanywa zote. Yaani hata kabla wewe haujawepo dhambi ziliondolewa. Wewe unazaliwa kwenye uwanja ambao hauna dhambi. Lakini unakutana na matapeli tu wanaanza kukuambia wewe mtoto una dhambi ya ulisi, una dhambi tu. Yaani wanasema mtoto mdogo anabatizwa kwa ajili ya kuondolewa dhambi ya nini ile? Ya asili, dhambi ya asili, dhambi ya asili, dhambi ya asili. Lakini ukweli ni kwamba dhambi zote. Tuna kazi moja tu ya kuzungumza ukweli ya kwamba sisi hatuna nini? Dhambi. Tukizungumza dhambi sasa, Yesu alikuja kufanya nini sasa? Nishawahi kuhubiri siku moja nikasema Kristo Yesu hakuja kuzungumza juu ya kuambia watu waache dhambi. Alikuja kuchukua dhambi. Mathayo sura ya 1 mstari wa 21 inasema hivyo. Ataitwa jina lake Yesu atakapozaliwa, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Yeye ndiye anayetoa watu, anayezichukua dhambi za watu, ndiye anayewatoa watu dhambi. Wapi? Anazitoa wapi? Kwenye fikira. Kwenye nini? Kwenye fikira, kwenye ufahamu. Yaani wewe kwenye fikira zako Kristo anataka akujenge uwe mali yake unapokuwa unaelewa ya kwamba yeye Yesu alishachukua dhambi zako. Huhesabiwi laana tena, huhesabiwi dhambi. Yesu alifanyika laana kwa ajili yako. Usielewe hivyo. Anamwambia yule mwenye kupooza, jipe moyo mkuu mwanangu, umesamehewa dhambi zako, kabla hajaomba msamaha. Halo. Jamani, ulimwengu umefungwa hapo kwenye ufahamu ya kwamba bado unasemeshwa juu ya dhambi, juu ya laana, laana si za wakina nani, bado zinakufunga, zinakutesa. Ninaona kuna roho ya bibi yako inakufuatilia. Watu hawa ni matapeli hao. Na mimi nazungumza uwazi kabisa, lugha za namna hiyo kwa wanaonitazama wote. Hizo ni lugha za kitapeli. Hizo ni lugha za kiganga, za lugha za waganga wa kienyeji na wachawi, wanajimu na wasihiri. Sio lugha za wana wa Mungu. Tunazungumza tukiwa juu kwenye ufalme, na tunazungumza tukiwa wafalme. Tunazungumza kwa mamlaka kabisa, kwa uwezo wa kiungu ya kwamba ulimwengu hauna dhambi. Na tunasoma na maandiko hayo kuonyesha ulimwengu ya kwamba ulimwengu haushtakiwi. Yupo aliyekwisha kushtakiwa kabla hata hawajajijua, hawajui mkono wa kulia na kushoto ni wapi. Yesu Kristo alishafanya. Hello. Hello. Sitaki nizungumze habari za picha za maono na jinsi Mungu anavyoweza kuzungumza na kuonyesha kwamba hiki kinafanyika hivi. Ningesema hiyo kwamba kuna watu ambao hawajui hata Yesu ni nini, lakini wanapokuwa wanakufa wanaingia kwenye ufalme. Kwa nini? Unajua kwa nini wanaingia kwenye uzima wa milele na hawaendi kuzimu? Kwa nini? Hawakuwahi kujua juu ya dhambi, hawajui kwa sababu hakuna mtu aliyewahi kuwaambia. Kwa hiyo wanapokuwa wanakufa wanashtaki, kwa sababu dhamiri zao hazikuwahi kuwashtaki wala hawakusikia kushtakiwa kutoka kwa mtu. Na hata leo maandiko hayo yamesomwa hapa. Wewe unadhani kuwa mlokole na kujibidisha ndani ya uzehebu namna hiyo, unakuta na maagizo humu, unasema usipotoa fungu la 10 wewe ni mwizi. Hivi mtu ataweza kukamilika katika hayo? Biblia inasema kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 10, ni dhahiri ya kuwa hakuna mtu anayeweza kuhesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo ya sheria, kwa matendo ya Torati. Hakuna. Kwa hiyo mtu anapata haki wapi? Kwa Kristo Yesu. Halo? Ndio maana Kristo alikuja kwa Wayahudi.
Na wahubiri ambao hawakuelewa wamechukua torati hiyo ambayo Wayahudi imewashinda, wamekuja kuugubika ulimwengu wa watu wa Mungu ambao hawakujua mambo hayo wala hayakuwahusu. Wao walikuwa hawana Mungu tu, Mungu ameletwa. Waache kuabudu miti na mawe, wamwamini Mungu kwa Kristo Yesu. Hello. Nilitaka niseme hiyo. Angalau nasikia sasa kama nimepona. Nasikia sasa nimepona kwamba mtu akisema hana dhambi anajidanganya. Nilishasema hiyo. Nilishasema kwamba ni mwenye dhambi na ikatoka. Sisemi tena hivyo. Siwezi kusema kila siku mwenye dhambi. Kwa hiyo inisaidie nini sasa? Kristo alikuja akaniuliza, wewe unataka kuwa mzima? Yaani maana yake unataka kuwa mwenye haki? Nikajaribu kusema mara nyingine kama ningelikuwa mtu wa torati, kwa kweli kila ninapojitahidi kwamba inaposema usizini, lakini najikuta nimeshatamani, jamani, yani kwa kweli Yesu, yani unataka kuwa mwenye haki? Alikutana na mtu hapo kwenye birika pale, anamwambia unataka kuwa mzima? Unataka kuwa mzima? Anasema kwa kweli mimi kila ninapokuwa nataka niingie, wakati maji yanapokuwa yamechemka, mtu mwingine ananiwahi. Kwa hiyo sina mtu wa kunisaidia. Hakuna mtu wa kuwasaidia watu kutoka katika udhaifu wa dhambi. Hakuna. Kristo Yesu amekuja, anasema jitwike godoro lako uende zako. Yeye amesema mwanangu, umesamehewa dhambi zako, umesamehewa. Hivi Kristo anapotamka kwa kauli kwamba ameshakwisha kutusamehe dhambi, hivi ni askofu nani tena anayekuja kunitwisha mzigo mzito, kuniambia mimi ni mwenye dhambi? We askofu vipi? Alo, Yesu na wewe nani zaidi? Yesu ananiambia hivi, Meshaki, umesamehewa dhambi zako mwanangu, jipe moyo mkuu, tembea kwa amani. Na wewe askofu unaniambiaje tena? Unanielezaje? Yesu amesema sina dhambi. Ameniambia mimi hata kabla sijamuomba msamaha. Ameshaniambia kwamba mimi sina nini? Sina dhambi. Na askofu tena nasemaje tena sasa? Yesu ameshaniambia sina. Na wewe unasoma mawino yako unaanza kuniambia mimi ni mwenye dhambi na hujui tafsiri ya haya mawino haya, hujui tafsiri yake. Yesu ndiye neno na ndiye kweli. Haya ni maandiko tu haya. Yesu ndiye neno halafu ni kweli. Askofu bado unanibambika dhambi tena. Hello. Kwa sababu unaniona niko mwilini, kwa sababu najua ukoo wangu, nimetoka wapi, watu hao wakoje, walikuwa wachawi. Unanibambika dhambi kwa sababu ya hiyo. Yesu alishaniambia mimi. Na mimi nawaambia ndugu zangu wote, ukoo wangu, kabila zangu, taifa langu na mataifa mengine, ya kwamba mlishakwisha kusamehewa dhambi zenu zote. Ninyi mko huru. Yesu amesema hivyo, na sasa mimi ninasema badala yake, mimi ni Kristo duniani. Nasema ulimwengu mmesamehewa dhambi zenu. Iko hivyo. Na ninajua mtazamaji wangu anatazama kwa njia hiyo, na sisi ambao tuko mahali hapa tumebarikiwa sana katika hili. Tunajikubali kwamba sisi ni wafalme na ni makuhani na ni makristo. Hallelujah. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nachomokea hapo hapo bila kupoteza muda. Paul kuna mahala kwenye nyaraka anaandika, anasema tunaye Mungu mmoja na tunaye Bwana mmoja, ambaye Mungu mmoja ni Mungu ambaye ni baba yetu, halafu tunaye Bwana mmoja ambaye ni Kristo Masihi. Halafu huku Mwanzo anasema usilitaje bure jina la Bwana, koma, Mungu wako. Tunaye Mungu mmoja ambaye ni Baba, tunaye Bwana mmoja ambaye ni Kristo. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Usilitaje bure kivipi? Inapohubiriwa Injili kwa mwamini yeyote ambaye anasema mimi ni Mkristo, alafu ahamini kwa habari ya msamaha wa dhambi, amelitaja bure jina la Bwana.
Yaani unaposema mimi ni Mtanzania alafu unakataa ya kwamba rais wangu sio John Pombe Magufuli, umeitaja bure kwamba wewe ni Mtanzania. Unaposema kwamba mimi ni Mkristo kwa majina kabisa na tarehe ya kuzaliwa baada ya Kristo, alafu ukasema nina dhambi, umelitaja bure jina la Bwana. Sijui naeleweka? Sijui kama naeleweka. Unaitwa nani? Unasema naitwa Peter Kaijage. Dini yako nasema ni Mkristo. Alafu unakuja baadaye ndani ya masaa kadhaa ya siku, saa 5, saa 6 usiku, unapiga magoti unasema Baba, mimi ni mwenye dhambi, mimi kwako ni takataka, mimi kwako sijui ni nini. Umelitaja bure jina la Bwana Mungu wako. Kusema ni Mkristo ni imani. Kusema ni Kristo ni imani ambayo wewe umeamini kazi ya msalaba. Kazi ya msalaba ni moja, ni ondoleo la dhambi milele. Kazi ya msalaba haikuja kazi kama anasema hivi, wale wote waliotangulia walikuwa ni wezi na wanyang'anyi. Wote waliomtangulia Kristo ni kina nani? Kina Musa walimtangulia Kristo. Hadi Yohana Mbatizaji alimtangulia Kristo, akinamwambia wewe pia ni mnyang'anyi na ni mwivi tu. Kwa sababu gani? Bado wewe mbele huku anakuja kusema maana ya mwizi ama mwivi. Akija hapiti kwenye mlango. Yeye akija anapita dirishani. Maana ya mwivi ni nini? Akija anakuambia mahubiri ya hicho kifungo ulichokifunga hapa juu, msichana akikuangalia kifua chako atakitamani. Akwambii habari inayokupa wokovu, akwambii habari inayokupa uzima wa milele wa ndani yako. Anakwambia habari ya nje, nje yako. Umevaa miniskirt, umevaa suruali ya jeans sijui imetoboka kama Robinson pale. Kuna mahala hauingii kwa sababu anakwambia nje yako, akwambii ndani yako. Ndani yako inakwambia, ndani yako inakwambia nini? Ndani yako inakwambia uzima utokanao katika Kristo Yesu kwa habari ya msamaha wa dhambi. Imekwisha. Watu wanaposikia habari ya msamaha wa dhambi, ndio nguvu ambayo ilikuwa inateka katika Uyahudi yote. Kila aliposomwa Torati ya Musa, kila alipokuwa inasomwa Torati ya Musa, mauti ilikuwa inasomwa. Kwa sababu gani? Hakuna ambaye anajiona ni mkamilifu mbele ya Baba. Kila mtu anabaki katika hali ya mimi ni mdhambi, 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 mdhambi. Kwa sababu gani? Sheria imezungumza. Lakini haya maandiko yanasema Kristo ndiye mwisho wa sheria. Sheria ipi? Sheria yoyote ambayo ilikuwa inamuongoza Myahudi ni sheria ambayo ilikuwa inamfanya mtu hajihukumu mbele za Baba. Asijione kama anastahili chochote mbele za Baba. Nilikuwa nazungumza na ndugu yangu pale, nilikuwa namtolea mfano mmoja wa miaka hiyo iliyopita. Kuna namna nilijihukumu mbele za Baba mpaka nikakosa stahiki zangu mbele za Baba. Kwa sababu gani? Nilijiona tu ni mdhambi wa kawaida. Lakini kama mimi nilikuwa ni mdhambi na bado nasema kuwa hadi leo ni mdhambi, Kristo alifanya kazi gani? Kazi ya msalaba ilikuwa ni ya nini? Tushawahi kuwaza tukajiuliza hicho? Iweje Mungu aseme ya kwamba jinsi hii niliupenda ulimwengu mpaka nikamtoa, kila aaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Asipotee, sio kupotea katika njia unaenda Urambo alafu unapitia njia ya kwenda Nzega. No, asipotee maana yake kila aaminie asiwe na dhambi bali awe na uzima wa milele. Kila aaminie, aaminie nini? Ndio maana Kristo kuna maana mengi sana anasema aniaminie mimi, aniaminie mimi, aniaminie. Wengi tunasema tunamwamini Kristo, lakini tukija kwenye habari ya hauna dhambi unaanza kugoma. Unagoma vipi? Unawaza kile cha juzi, cha jana, cha leo.
Hata unachokiwaza kukifanya kesho. Lakini anasema aniaminie. Aniaminie, amwaminie nini? Unamwamini nini Kristo? Yaani unachokiamini ni nini katika Kristo? Ni kwa habari ya ondoleo la dhambi na uzima wa milele. Ninaposema ninamwamini Isaac ya kwamba sasa hivi ninatoka, nina shida hii na hii na hii, nitaenda kwa Isaac atanipa 1000. Ni kwa sababu gani? Nimemwamini kati ya watu wote, nimemwamini Isaac ndio atanipa hii fedha. Na ninapomfuata Isaac nikamwambia naamini kwamba atanipa. Kwa Kristo anasema aniaminie, aniaminie. Unamwamini katika level ipi? Ya kukupa magari. Hata wasiomwamini wana magari mengi tu. Unaamini katika kukupa nini? Nyumba. Hata wasiomwamini wana majumba mengi sana. Ila tunamwamini Kristo kwa njia ipi? Kwa njia ya msalaba ambayo ilitupa wokovu. Kwa kadri ambapo tunaendelea katika haya maneno, katika hili darasa, ni stage ndogo, na hata tunazungumza ni vitu vidogo tu, vidogo tu vya kufanya wewe ukumbuke na ujitafakari kwamba okay, alinipenda upeo akafa kwa ajili yangu. Okay, jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae ili kila mwaminie, ili kila mimi niliyemwamini nisiwe na dhambi. Mimi niliyemwamini nisiwe na dhambi, sio nisifanye dhambi. Ukifanya dhambi, unajua kitu kinachotambulisha kwamba umefanya dhambi ni sheria. Leo hii Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wameweka sheria kutotumia mifuko ya plastiki. Lakini ile mifuko ya plastiki kabla sheria haijawekwa, ile mifuko ya plastiki ilikuwa inatumika. Lakini nikitoka hapa nimeshika mfuko, kitakachoanza kunihukumu kabla sijatoka hapa kwenye nje ya mlango ni sheria iliyowekwa ya kwamba usi mfuko wa plastiki. Lakini kama sheria hiyo, Rais Magufuli akisema hivi, mmeonea sana Watanzania, hemu acheni mifuko ya plastiki itumike. Hakuna hata mmoja atakayeshindwa kutumia mfuko wa plastiki. Labda tu kwa mapenzi yake amesema situmii, nikitupa hapa nyumbani kwangu itaniletea tu uchafu na nini, situmii, natumia tu wa kawaida. Lakini sheria imeshaondolewa, huwezi kubaki katika hali ya hukumu. Kwa sababu gani? Hutumii mfuko wa plastiki. Sasa vipi kuhusu sheria ambazo walipewa Wayahudi, ambazo wanasema sisi wa mataifa tukajiingiza katika hizo sheria, ama watu ambao walikuwa wanawahubiria mataifa wakawaingizia hizo sheria? Ukisoma Matendo ya Mitume 15 kama sikosei, akina Petro wanapoenda kwa mataifa wanawahubiria wale mataifa, wanaamini. Walichokuwa na kihubiri ni kimoja, ya kwamba Yesu ndiye Kristo aliyeziondoa dhambi za ulimwengu. Wao walipoamini, akaja mtu mwingine anasema hapana, mmeamini hiki peke yake hakitoshi, lazima mzishike sheria za Musa. Mwingine akasema hapana, hizi sheria hawakupewa hao, tulipewa sisi. Lakini bahati mbaya hata sisi tulipewa hizi sheria kuanzia wazee wetu kule, yani kuanzia wazee wetu akina Yakobo mpaka kizazi hiki, hata watoto wetu, hakuna hata mmoja aliyeweza kuzitimiza. Iweje tuwavishe tena hawa kongwa jingine waweze kuzifuata tena hizo sheria? Hapana, haiwezekani. Tufanyeje? Wanasema yakatokea mabishano kati ya hao, yani mimi na pastor hapa tunaanza kubishana. Lazima Isaac azishike, unasema hawezi kuzishika. Lazima Isaac atasema hapa isiwe tabu. Cha msingi twende kwa baba yetu Pastor Caesar tukamuulize. Tunafunga safari, tunaenda kwa mzee wa Neema, anasema bwana hiki tumejadili, lakini bwana mimi nachokiona hapa ni hiki. Hapa hakuna habari ya kushika sheria, hapa habari hakuna nini. Wameamini basi. Kwa muda wako tafuta hiyo Matendo ya Mitume usome. Lakini leo hii unashangaa bado sheria zinahubiriwa kwa muamini. Muamini aliyeamini, muamini aliyemwamini Kristo. Aliyeamini nini? Aliyeamini kazi ya msalaba. Aliyeamini nini? Kristo. Kwa habari ya Kristo ndio mwisho wa sheria. Kristo ndio mwisho wa sheria. Kwa maana anasema sheria ilikuja kwa mkono wa Musa.
Bali neema na kweli zilikuja katika mkono wa Kristo. Na ndio maana katika mwito wetu ambao tumeitiwa, hautokaa siku moja ukasikia tunahubiri kwa habari ya usifanye kitu chochote, bali tutahubiria ama kukukumbusha kazi timilifu ya Kristo. Tunakukumbusha tu, yaani hapa tupo tunakumbushana tu. Yaani hatuongei kitu fulani hivi chochote ambacho kipya. Ndio maana tunaweza kusimama hata usisome hata Biblia, nikakukumbusha tu kazi timilifu ya Kristo. Sikwambii kitu kingine ambacho kitasema kwamba kumbe ni baada ya kuamini sasa natakiwa nianze kutembea katika hiki. No, muamini aliyeamini kwa habari ya msamaha wa dhambi aliamini siku hii. Siku hii, yani siku ambayo uliamini kuwa ni Mtanzania, haitakulazimisha tena na tena uamini kuwa mimi ni Mtanzania. Siku ambayo uliamini kuwa mimi ni Mtanzania haiwezi kusababisha wewe uamini. Yani kama ukawe unasema hivi, ninaamini mimi ni Mtanzania, alafu unakaa baada ya wiki tena unasema ninaamini mimi Mtanzania, unakaa baada unasema ninaamini mimi Mtanzania. Yani hata ukikutana na Mtanzania yule mwenyewe ama ambaye sio Mtanzania atakuona wewe kidogo akili yako imepaa. Kwa sababu gani? Unajiaminisha kila siku. Maisha ya muamini ya kuamini habari ya msamaha wa dhambi ni mara moja. Pale uliposikia mzee wa neema anasema tu maneno ukaamini. Mimi nasema hichi kitu labda unaweza usinielewe. Mimi niliamini mara hii, huu mwaka wa 8 sijawahi kutanguka. Na wala sijawahi tena kusema na sali sala ya toba kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Hapana, niliamini mara moja niliposikia neno kwamba okay, nimesamehewa dhambi zangu. Okay, Kristo alikufa kwa ajili yangu. Okay, jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu akamtoa mwanae, kila muaminie. Okay, kwa hapa issue ni kuamini. Okay, issue ni kuamini. Okay, nikaanza kufungua maandiko na andiko, naanza kusoma Biblia, nasema hivi, Ibrahim alihesabiwa haki kwa njia ya imani. Okay, kumbe na mimi natakiwa nihesabiwe haki kwa njia ya imani. Kumbe sio kwa njia ya sheria, wala sio kwa njia ya kutokufanya chochote ili nihesabiwe haki, ni kwa njia ya imani. Imani katika nani? Katika Kristo Yesu. Aliyefanyaje? Aliyeziondoa dhambi za ulimwengu. Aliyeziondoa dhambi za ulimwengu kwa njia ipi? Kwa njia ya msalaba. Alikufa akafufuka kwa ajili yangu. Okay, kumbe na mimi nimekufa na nimefufuka katika Kristo. Kwa hiyo sasa nahukumiwaje? Yaani unahukumuje maiti? Hivi ulishawahi kuona maiti inasomewa mashtaka? Hata ukiwa unadaiwa trilioni za fedha pale benki, ukifa imekwisha. Imeipa, yani imekwisha hiyo. Hakuna, yani leo mimi hata nikiwa na kesi yoyote mahakamani ya mauaji, lakini imetokea nimeaga katika mwili huu, mahakama inapiga nyundo ndi, imemalizika. Sasa mtu aliyekufa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja naye, iweje umhesabie hukumu? Iweje wewe mwenyewe pia ukae useme kwamba oh, nina dhambi? Maiti. Iweje ujihesabie una dhambi? Kwa sababu wewe ulikufa pamoja na Kristo. Ndio maana nasema pale nitakaponyanyuliwa nitawavuta wote waje kwangu. Wote, yani nitawavuta wote waje kwangu. Hata kama pale aliponyanyuliwa akatuvuta wote waje kwangu, kwa nini tuyatafakari tena ya chini? Kwa nini tusitafakari ya juu kule Kristo alipo? Kwa nini kila inapofika nyakati kama hizi ukisikia mtumishi wa Mungu ameandaa semina, sijui ameandaa kongamano kubwa, watu wamekaa pale mbele wanamsikiliza, anaanza tena kusema kutafakari yaliyo chini? Kwambia ndugu zangu, naona kuna roho ya uzinzi hapa. Kuna roho ya uzinzi. Ametoka kusema pastor, uzinzi si kwa habari ya kwenda gesti hii kushoto ama gesti ya kulia. Uzinzi ambao uko ndani ya kanisa ni uzinzi wa kumtumainia Mungu, kumtumainia Kristo kwa kazi ya msalaba, alafu kuna mtumainia Musa, kazi ya matendo, kazi ya sheria. Auamini ya kwamba ninao uzima wa milele, ninayo haki ipatikanao kwa njia ya imani. Ila unachokiamini ni haki unaoipata kwa njia ya sheria. Alafu kukia anasema mimi naitwa Mkristo bwana. Acha kujiita Mkristo. Mkristo ni wake Kristo, ni wake Kristo. Sio Mkristo kwa habari ya kwamba mimi ninasali dhehebu fulani wala dhehebu A, B wala C. Mkristo maana yake ni wake Kristo.
sio wake Musa. Ukisema kwamba mimi sio Mkristo, hapo ndio watu wanaweza kuhoji, kwani wewe ni wa nani? Mimi ni wa fulani. Okay, basi haina shida. Na ndio maana kuna jamii fulani ambao wanaamini sheria. Hata wakifanya jambo fulani, watu wanaona tu ni kawaida. Kwa sababu gani? Wanafahamu wao ni wa upande ule. Hawamwamini Kristo. Wayahudi wanamfuata Kristo, wanamwambia hivi, Bwana, kwenye sheria ya Musa inasema hivi, jino kwa jino, wewe unasemaje? Anasema mimi kwa sheria yangu mimi sio jino kwa jino. Akupigia huku, mgeuzie huku. Akunyangae koti, mpe na joo. Sasa kwa nini unakaa kuna vibaadhi ya vitu unaviona kwamba kwa habari ya Kristo ninaweza nikaikamata hii sheria kidogo, akinipiga huku nikageuza huku. Lakini nikirudi kwenye habari ya Musa, kuna sheria ambayo naweza nikaikamata tena nyingine. Ipi? Kutoa fungu la 10 kwa makuhani. Kutoa fungu la 10 kwa makuhani. Alafu unatoa fungu la 10 maana yake nini? Eti anasema maandiko yanasema mjaribu Mungu wako kama hatokumiminia baraka. Hata kufungulia madirisha. Madirisha yanafunguliwaje? Kwa Mungu ambaye ni mdhalimu wa fungu la 10, ambaye mpaka umpelekee ndio afungue. Sio kwa Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo anasema jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu mpaka akamtoa. Sasa wewe uamini ile kwenye habari ya kutoa, unaamini kwa habari ya wewe kutoa. Ile Mungu amemtoa. Unasema alimtoa labda hapa alimtoa nusu, hakumtoa mzima mzima. Kwa hiyo ili mimi nipate hii imani ama nipate ile haki, lazima na mimi nifanye kitu fulani ili ile dhana ya Mungu kumtoa mwanae basi itimilike. Huo ni ubatili wa imani. Huo ni upotovu wa imani. Imani iliyo kuu katika Kristo Yesu, kuamini. Ndio maana anasema hivi, aminie kwamba yeye aliyepelekwa na yeye. Yaani unapomwamini Mungu ya kwamba alimtoa Kristo kwa ajili yangu, ndipo umemwamini Mungu pamoja na Kristo. Lakini unapobaki katika njia fulani ambayo leo hii unaamini, alafu kesho anakuja mtu mwingine anakuambia jambo fulani, unakaa unasema bwana, hili ni kweli, lakini hili tukiliangalia hapa kwenye maandiko tunaona hii ni kweli. Kesho kutwa tunakuja tena unaamini tena. Huo ni uzinzi. Huo ni uzinzi. Tena uzinzi wa kawaida. Ndio maana Kristo anapozungumza, walipomletea taarifa, anasema kwamba Bwana, kwenye sheria za Musa. Yaani angalia maneno yote ambayo Wayahudi walikuwa wanampelekea Kristo kumwambia habari ya sheria, walikuwa wamwambii sheria za Mungu. Wanamwambia sheria za Musa. Kwenye sheria ya Musa imeandikwa hivi, unaweza kumtariki mke wako. Anaambia kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu ndio maana Musa aliwaruhusu muwape hati ya taraka wake zenu. Lakini tokea mwanzo haikuwa hivyo. Tukija hii kwenye makanisa tunaibeba. Leo nimemfumania mke wangu, maandiko yalisema. Hakuzungumza habari ya mimi kumwacha mke wangu. Nikimwacha mke wangu sio mwacha kwa mujibu wa maandiko, nitamwacha kwa sababu ya sababu zangu mwenyewe. Lakini pale alichokuwa anakizungumza hapo mwanzo, Mungu hakuwahi kumtenga mwanadamu isipokuwa kwa sababu ya uzinzi wake. Yeye mwenyewe mwanadamu alitegemea matendo yake yeye mwenyewe. Wakati Musa anaenda kuongea na Mungu, wale wa Israeli wakajitengenezea ndama. Ndipo pale Mungu akasema, hii ni hati ya taraka. Hii ni hati ya taraka moja kwa moja. Lakini tokea mwanzo haikuwa hivyo. Ndio maana anasema alichokiunganisha Mungu mwanadamu hawezi kukitenganisha.
Wewe kwa njia ya imani umeunganishwa na Mungu. Yaani kuunganishwa maana yake yani kwamba mtu akiangalia, yani useme kama, si niseme si mfano wa nini? Mfano wa hii pete. Hii kuna mtu anaona mwanzo wake ama mwisho wake? Hakuna anayeona mwanzo wake wala mwisho wake. Hii imeunganishwa, haikuwa hivi. Kwa hiyo wewe unapo kwa njia ya imani umeunganishwa pamoja na Mungu. Yaani asili yako ya ndani ni Mungu. Sijui kama nimeongea sana. Asili yako ya ndani ni Mungu. Aliongea jana pastor, anasema Imanueli maana yake Mungu pamoja nasi. Kabla ya Imanueli hakukuwa na Mungu pamoja nasi. Lakini baada ya Imanueli mpaka sasa, yaani hiyo miaka ya nyuma iliyopita mpaka sasa ni Mungu pamoja nasi. Sasa Mungu akiwa pamoja nasi, ni sisi ni Mungu. Hata kama sisi ni Mungu, Mungu anatendaje dhambi? Mungu anaambiwaje dhambi? Yaani upo kabisa umekaa pale, unajua kuna vitu vidogo ambavyo vinaaminika. Lakini yani vitu vya ulimwengu huu wa kawaida vinaaminika, lakini vitu vya Mungu vinaonekana kama ni vitu ambavyo yani kama yani hakiwezekaniki. Yaani kama leo atoke mtu anaenda pale Mahakama Kuu anafungua mashtaka juu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ile mahakama inaweza kupokea akamwona huyu mtu ni chizi, hajui. Na wote tunaamini hicho. Lakini leo hii tunaposikia hati ya mashtaka kwa muamini, tuna hiyo ni kweli bwana. Jana huyu ametoka kwenye dawati kule nyuma kwa sababu gani? Alifanya kitu fulani. Hakuleta fungu la 10. Amesema na msichana fulani amemshika mkono. Sema kitu fulani. Tunaona hii ni sawa. Lakini niseme kitu kimoja ya kwamba kwa habari ya muamini, ulipoamini tu siku hii moja, ndipo pale ulipopata ondoleo la dhambi milele. Siku hii moja ulipoamini. Hii yote tunafanya ni kukukumbusha tu. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tunakukumbusha tu Bwana, ipo kazi timilifu ya Kristo ambayo ilifanyika mara hii. Ndio maana ukisoma kwenye Ibrania mahala fulani anasema hivi, basi ilibidi Kristo afe kila mwaka sasa, ama awe anakufa kila siku. Kila siku tu awe anakufa. Kila siku anakufa, leo anakufa, kesho msalabani ameshushwa tena, anafufuka, anakufa leo. Lakini kwa sababu Kristo alikufa siku moja na kufufuka baada ya siku tatu, basi msamaha watu wa dhambi ni wa siku hii moja, imekwisha.